Ni dhambi kwa Mkristo kunywa kileo cha aina yoyote kama pombe? Naomba tujibu hili swali. Ni halali kwa Mkristo aliyebatizwa kabisa, anayempenda Mungu, kutumia pombe au divai? Jibu fupi: pombe sio dhambi. Pombe sio dhambi. Kunywa pombe ni vizuri kwa afya yako. Kunywa pombe ni vizuri kwa afya yako. Dhambi itaanza pale unapokuwa umezidisha nini? Pombe. Hata kama maandiko yana ilani nyingi sana juu ya kunywa pombe, mfano mambo ya Walawi 10:9, Hesabu 6:3, Kumbukumbu la Torati 29:6, Waamuzi 13:4, 7, 14 na sehemu nyingine. Biblia imeainisha sehemu mbalimbali kutoa tahadhari juu ya pombe. Kutoa tahadhari juu ya nini? Ya pombe. Lakini maandiko hayamkatazi Mkristo kunywa pombe wala divai wala kinywaji chochote chenye kileo ndani yake. Narudia tena, maandiko hayamkatazi Mkristo kunywa pombe, divai wala kinywaji chochote chenye kileo ndani yake. Maandiko mengine yanazungumzia kwamba pombe ni njema, yafaa kunyewa. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 7 inaamuru kunywa kileo kwa moyo mkunjufu. Mhubiri ngapi? 9:7 inaamuru kunywa kileo kwa moyo mkunjufu. Zaburi ya 104 mstari wa 14 hadi 15 inaelezea Mungu hutoa divai inayomfurahisha moyo wa mwanadamu. Mungu hutoa divai inayofurahisha moyo wa nani? Wa mwanadamu. Sawa pendwa? Amos 9:14 inazungumzia juu ya kunywa divai kutoka katika shamba lako kama alama ya baraka za Mwenyezi Mungu. Isaya 55:11 inapongeza, naam, njoo ununue unywe divai na maziwa. Inapongeza. Tumsifu Yesu Kristo. Kile Mungu anachoamuru Wakristo juu ya kileo ni wajizuie ulevi. Wakristo wajizuie ulevi. Waefeso 5 mstari wa 18. Waefeso 5 mstari wa 18. Wakristo wajizuie ulevi. Sawa pendwa? Biblia inakataza ulevi na athari zake. Inakataza ulevi na athari zake. Methali 23:29 mpaka 35. Biblia inazuia ulevi na athari zake. Sawa pendwa? Kwa hivyo kunywa pombe sio shida. Kunywa divai sio shida. Kunywa bia sio shida. Kunywa miakaya sio shida. Kunywa komoni sio shida. Shida inaanza pale unapopitiliza kiwango. Sawa pendwa? Katika harusi ya Kana, Yesu aligeuza maji kuwa divai. Kwa hivyo msiseme kama Yesu aligeuza juisi, hapana. Aligeuza pombe, tena divai kabisa, Concord. Mtume Paulo alimkataza Timotheo kunywa maji tu, akasema tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa unayopata mara kwa mara. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Kwa hivyo kabla ya kunywa pombe usiogope, usijifiche. Tena sali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, sasa nakwenda kunywa pombe hii, unibariki mimi na pombe yangu nipate nguvu za kutumikia vyema. Amina. Kunywa pombe yako vizuri kwa amani, kunywa kidogo, basi endelea na shughuli zako, nenda kalale. Safi. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenipata jamani?